Hello FPL managers, karibu kwenye another pod and video kutoka FPL Tanzania. Ni mimi your host Mkali nikiwa pamoja na Eric. Leo tutajaribu kujibu maswali kama kawaida. For the past two episodes tumekuwa tukijibu maswali randomly yanayoulizwa na FPL managers kuelekea Double Gameweek 34. Ni aje Eric, uko poa?
Ah, niko poa tu. Game week ilikuwa nzuri, sijui wewe.
Mimi it's a game week to forget, to be honest. Haki ya nani, it was ridiculous. Na unajua sasa hivi mi sipendagi maswala hindsight 2020, lakini ilikuwa small margins.
Yeah.
Yani unaona kwa mfano kumleta Maddison, it was of course it was a good decision, lakini hivyo nilikuwa najua kabisa kuna risk ya nani rotation, nikamleta na nikamcaptain. Actually nilibadilisha captain armband kutoka kwa Kane to Maddison dakika 2 kabla deadline. Sasa jamaa kapigishwa benchi alafu kaja kaucheza, it wasn't lucky. So it was a disaster, to be fair. Nimetoka 184K, nimerudi niko sasa hivi 220K. One of the worst top 3 game weeks kwangu mimi. Yani I can go on and on. It wasn't a good game week kwangu.
Ba,
Na hata ukiangalia hata kwenye like the rest of ni sana sana nikiangalia kwenye community labda Twitter au wengine kwenye magrupu yetu hata FPL Tanzania, yani swings ni kubwa.
yeah.
It's either umeperform sana au umezingua, and those were the margins.
Yeah.
Kama una Ronaldo au umemcaptain Salah au umemcaptain Saka kama wewe, hiyo jamaa da, Saka anakuja kupa point mwishoni. But anyways.
Lakini mechi ya kwanza alikuwa na nani? Mi nataka kusema tu nimepata pointi 96 wiki hii, lakini yani kabla hii game week ungeniambia yani napata green arrow yoyote ile ningechukua, yani yoyote ile, lakini at the end of the game, yani ndo fantasy ilivyo, at the end of the game week nikaona kwamba it's a missed opportunity, yani ningeweza kupata hata kubwa zaidi kwa sababu nilikuwa too conservative. Maana niliandika hata kikosi changu kwenye FPL Tanzania ile group ile ya WhatsApp. Nilikuwa nina Weghorst, nilikuwa nina Broja, nilikuwa nina Barnes, yani ndo hao wachezaji ambao nilikuwa nao, alafu yani wote nilikuwa najua yani hawa either wanaweza wasicheze wakacheza mechi moja dakika 20.
Hey.
Kwa hiyo nikawa nafikiria nicheze free hit, lakini yani kilichonifanya nisicheze free hit wiki hii ambacho kimeniokoa ni kwamba nilikuwa na two free transfers. Nisingekuwa na two free transfers ningecheza free hit, kwa sababu nilikuwa naona nizibani hizi transfer moja bure kisa free hit, nikasema bana nitaleta tu wachezaji, lakini it went well. Saka mechi ya kwanza alikuwa unlucky. Ile mechi alipata 4 chances, hata expected goal yake, expected goal involvement ilikuwa sijui 0.7 huko. Kama kawaida yao Arsenal wamekosa magoli mengi, lakini alipopata ile penalty ile nilikuwa naangalia, nilikuwa niko na Oscar ile niliruka ruka utafikiri shabiki wa Arsenal vile, maana da penalty tu swing yake ni point ngapi? Pointi maana kafunga goli pointi 12, yani ile goli moja tu pointi 12.
Sasa hizo small margins mzee, yani umemcaptain Saka amerukaruka, been unlucky, and then dakika ya mwisho kabisa anapata penalty.
Yeah. Ile ndio ilikuwa his first shot on target, alafu yani it was his first.
Yes.
Kitu kimoja off kinachoniboa ni kwamba ile mechi ameanza kama wing back.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anacheza nyuma, yani ilikuwa inaboreka, lakini alivyoingia tu Martinelli ndo pale Saka kaanza kucheza katikati. Nikasema yes, yani ndo mimi Chelsea defense yao nilikuwa sisemi, yani mimi nilikuwa nafikiri Chelsea watashinda, lakini nilikuwa sidhani kama mechi itakuwa rahisi kama watu walivyokuwa wanategemea, kwa sababu Arsenal mechi zao nyingi wanaweza wakafungwa, lakini wana create chances. Yani ni kama nani hivi. Yani hiyo ni kawaida yao. Kwa hiyo nilikuwa nategemea Arsenal wata create chances.
Kwa hiyo, a very good game week kwako wewe, kwa sababu kwenye magrupu yote ambao niko na wewe ndo unatukimbiza.
Kwa hiyo
Hata FPL Tanzania kama sikosei, you're the one with highest kama sikosei.
kuna jamaa mmoja nimemuona kwenye group moja amepata 125. Jamaa kamnunua wiki hii, kamnunua Bruno Guimaraes.
Yule Bruno.
Ana pointi 20 jamaa da.
Yeah. But anyways.
Yaani mimi nimemleta Chris Wood. Chris Wood mwenyewe ana shot moja on target mechi mbili. I say, yani useless kabisa jamaa.
Yeah. But hivyo bana, we move.
Kwangu mimi bad game week, kwako wewe yani sasa hivi unajua kuna kama 2 game weeks hizi nafanya vibaya sana.
Yeah.
Actually 3 game weeks tu, ulikuwa unanizidi 50 points in these 3 game weeks, sasa hivi unanizidi almost 100 points. Ridiculous, man.
Lakini ukiangalia ya, kuna wakati ilikuwa kama yani ukiangalia kama pointi zetu mimi na wewe zilikuwa tumeachana nadhani pointi 25 hivi 27. Alafu ikaingia kile kipindi cha nani kile cha Son kile.
Ikaenda yeah.
Alafu unajua wewe unajua hiyo ndio tatizo. Kwa sababu kama mtu ulikuwa una Son, ni kwamba mimi na ambaye nina Son namweka Son captain, alafu hao wengine yani ndio inakuwa swing ni kubwa sana.
Yeah. Swing kubwa sana.
Lakini hii ni kawaida kwenye fantasy hata last year. Yani mwishoni mwa msimu swings zinakuwa hata sasa hivi tena sasa hivi nadhani swing itakuwepo kubwa game wiki hii inayofuata hii hapa hii na ile 36 na 37. Nadhani swings zitakuwa kubwa kweli.
And that is what I'm hoping for, to be fair. Yani hii hapa kwangu mimi it's a game week to forget, lakini I think I've been very not conservative.
Yeah.
Nimekuwa kama mwoga mwoga ku attack these double game weeks, yeah. I think kama last game week I was playing too safe.
Yeah.
Nimemleta Schmeichel kwa sababu ya labda ile ilikuwa ile penalty save ilisway out watu wengi, lakini it was a good decision kumleta Schmeichel. Yuko kwenye form nzuri, hata save points anapata hata kama hatoki na clean sheet, lakini he was unlucky to kuconcede dakika ya mwisho kabisa ile ya Richarlison.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yani hivyo ukiangalia decisions were alright. Tatizo ndo hivyo, sikuwa na wachezaji ambao wana big holes, unaona. Kwa hiyo labda this game week actually nafikiria ku attack really, and tutaongelea sana kuhusiana na Chelsea.
Yeah.
I think tumedwell sana kwenye performance yetu hii game week.
Yeah.
Hebu let's move forward. And before we move forward actually, kama kawaida unatuangalia, unatusikiliza kwenye pod yetu, kama tunakusaidia kwa namna yoyote kuimprove na au tumekusaidia for the past, I don't know, 15 plus game weeks ambazo tumekuwa tukifanya pod, consider kusubscribe, share, comment, join kwenye group letu. Tutaweka link ya group letu kwenye description hapo hivyo, and we tukuze community yetu. Ukilike video yetu ndo inatusaidia kuwa recommended kwa watu wengi zaidi wenye similar interests. So yeah, and baada ya hapo, baada ya hiyo matangazo ya biashara, Eric, twende kwenye maswali.
Yeah.
Tuna maswali mengi lakini we're trying to keep it short. Swala la kwanza kabisa, Saka, Gallagher, are we going to sell or keep for Mount?
Kwa Gallagher yes, kwa sababu huyo sijamsikia siku nyingi, na hata akicheza anacheza sana nyuma siku hizi. Nani huyu Zaha nadhani ni better option. Kwa hiyo kwa Gallagher huyo nitasema yes, lakini kwa Saka no, kwa sababu tumeona Manchester hata ile mechi ya Liverpool, Manchester wanapata shida sana upande wa kulia ule ambao ndo Saka anacheza. Kwa hiyo kwa Saka I would say no. Mimi mwenyewe ninaye Saka hapa lakini sitaki kumuuza. Yaani nimeangalia Manchester, yani defense yao ni nzuri lakini sio kivile.
Wait.
Yaani wana opportunity bado za kuwa exploited na Arsenal. Alafu Arsenal wanamtegemea sana Saka, unajua Saka ni kama talisman wao sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo no. Alafu vile vile baada ya mechi ya Manchester wana mechi ya West Ham ambao West Ham watakuwa wanafikiria Europa League, Europa ile semifinal.
Europa, yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo wana double game week ambao moja ni Leeds United na nyingine ni Spurs, na Spurs unajua ni derby. Kwa hiyo Saka huyo ni no. Mimi mwenyewe naye, lakini hata kama asingefunga ile, yani hii nasema sisemi kwa sababu kanipa pointi 10. Nasema no, yani kwa sasa hivi sidhani kama ni good option. Kuna wachezaji wengine wa kuwatoa. Unaweza kufikiria hata kumtoa hata Kulusevski kama unaye, au kumtoa au akina Barnes kama una Barnes, lakini mimi na Barnes na ya hata Maddison, lakini Maddison anacheza cheza, sio kama Barnes.
Cool, yeah. Hata Maddison.
Barnes anapewa sub, yani unajua mchezaji anayepewa sub mimi ananiboa balaa. Unajua tu ikifika dakika 62 katoka. Yani zile dakika 30 kwenye fantasy yani inakuwa kama ni half a game, yani ana miss yeye.
Yeah.
Wenzake wanaendelea kupata chances za kufunga, yeye anakuwa ameshatoka. Kwa hiyo kwa Saka no, labda utafute tafuta other alternatives za kuwaleta hao Chelsea players. Wewe unaonaje?
Yeah, mi kama wewe I say I wouldn't sell Saka at all. Gallagher of course, yani ningemuuza. Hata Kulusevski mimi yupo kwenye chopping block. Sio kwa sababu anacheza vibaya, Na probably wanaweza wakarudi with a vengeance kwa sababu wametoka kufungwa kindezi. Lakini the upside ya kuwa na Mount ni kubwa, ingawa pia kuna some kind of rotation risk, yeah? Kwa Chelsea wana kind of congested fixtures between now mpaka mwisho wa msimu, na Mount of course amekuwa very integral. I would go for Mount kwa sababu kwanza I'm pretty sure ni popular pick this game week, same as Maddison alivyokuwa last game week, na kwa sababu wana hiyo double game week, kwa hiyo kumleta, kumuuza Saka, not really, yani eti kwa sababu anaenda kucheza na Manchester. Hata hivyo umewapa credit sana Manchester kusema kwamba eti defense yao sio mbaya. Defense yao ni mbaya.
Kwa hiyo kwa sasa hivi ni mbaya, lakini yani ule upande wa kulia yani ndo wabaya zaidi. Kwa hiyo yani mi nategemea yani navyomjua Arteta atamweka Saka yani akae kabisa pembeni huku. Unajua kama ile Saka anavyocheza, alivyokuwa anacheza ile mechi, sijui uliangalia ile mechi ya Watford ile. Wanamwekaga yani isolate, anacheza Arteta anachezaga ule mchezo kama wa Pep. Yani anamwacha winga wake anakuwa isolated. Alafu zile ndo Saka anapenda kweli. Alafu sasa beki mwenyewe atakuwa anamkaba ni nani? Dalot, sijui Telles, atakuwa anaingia ndani kila saa.
Yeah. Bas.
Sema inabidi tuseme nani karudi, amerudi McTominay na Varane.
McTominay,
Kwa hiyo yeah, na Varane wamerudi. Kwa hiyo defense itakuwa mbaya bado, lakini sio kama mbaya kama Norwich na Liverpool. Okay, Liverpool tusihesabie kwa sababu Liverpool they are elite.
yeah, Norwich. Yeah. I think kwa manager aliyeuliza hiyo swali tayari anajua wapi tuna lean on. Kwa hiyo combination ni nzuri kuwa na Saka kama unaye. Kumleta not really, hapana, at least kwa game week hii sio lazima kumleta.
Yeah. Kumleta hapana. So, yeah. Yeah.
Aya, twende swali la pili, thoughts on Timo Werner. Maana watu wengi of course labda maswali ya game week hii yatakuwa mengi around Chelsea assets. Timo vipi? He has found his form.
Yeah. Timo he has, and na sasa hivi naweza kusema labda yeye ndio namba 1 kwenye attacking ile ya Chelsea, kwa sababu yeye akicheza, afu ndio kitu kingine, akicheza Timo Werner yule Havertz anacheza pembeni, ambayo inamharibia Havertz, ambayo mimi nampenda Havertz, lakini Timo Werner anamfanya Havertz stock yake ipungue. Lakini tatizo la yule Tuchel yule, bado mimi si Timo Werner mechi nzuri itakuwa ni ile mechi ya nani, hii mechi ya Manchester United, ile ndio itakuwa mechi nzuri ya Timo Werner kucheza, kwa sababu Manchester tushawaona. Yaani Manchester ni kwamba unajua kucheza FIFA ile mchezaji akikupita tu ile hata track back, yani Manchester ndio wako hivyo yani. Wakipita tu mara moja yenyewe hata hawajali yani, ndio sasa Timo Werner anapopenda kukimbia kimbia yule muda wote, yani ikipigwa tu pasi moja yani jamaa nadhani atapata tu chance. Lakini mi ninachogopa kuhusu Timo, yani Timo Werner kama angekuwa yani na uhakika Timo Werner anacheza in the next 4 game weeks, anacheza mechi 3. Yani hizi double game week anacheza 2, afu kute hii kwenye mechi moja achezi moja, afu ile double game week yao nyingine anacheza 2. Yani Timo Werner ningemleta hata kwa negative 8. Lakini tatizo sasa ni rotation. Unaweza ukamleta ukashangaa kamchezesha mechi ya Manchester, mechi ya nani, mechi ya nini ya West Ham akamchezesha Ziyech, Timo Werner akamweka bench.
Yeah.
Au kwa sababu sasa hivi Lukaku karudi akamchezesha Lukaku mechi moja, Timo Werner akaingia dakika ya 70 huko au 80.
Akamchezesha.
Kwa hiyo hilo ndo tatizo. Lakini bado I still believe kama unaweza kumleta Mount alafu una mchezaji kama sijui Lacazette kwenye timu yako, tena hapo unaweza kumleta Timo Werner kirahisi. Yani hiyo ndo my advice.
It's a spot on, Eric. Hapo kwa Timo, ila price point yake ipo kiajabu ajabu.
8.6.
Yeah, yani
Yeah, ipo kwenye Lacazette hapo hapo kwenye 8.5, 8.6. Ndio maana lazima kama una Lacazette, maana kama mimi mastriker wangu ni Boja sijui 5.5, nina Chris Wood ana 6.5, 6.4 sijui 6.5, alafu nina Weghorst sijui ana 6.8. Kwa hiyo yani kumpata mtu kama Timo Werner inabidi nipate 2 million. Sasa 2 million ukitaka kuipata alafu unataka tena kuupgrade mchezaji kama Harvey Barnes hivi, yani inashindikana kuwapata wote wawili.
Inashindikana.
Ndio, yeah, hiyo ndo tatizo.
Kwangu mimi most ideal Chelsea assets za kuziconsider this game week ni Mount na Havertz. If you can fit them in, much better kuliko Timo Werner.
Yeah.
Wako kwenye
In the long run pia ni nzuri zaidi.
yeah.
Okay, let's move on. Swala la tatu, hili linaweza likawa fupi. Manchester United assets na double game week. Vipi tuwalete mzee?
Okay, hii it might sound controversial, maana nimeshabishana na watu kwenye nilivyoweka kikosi kile cha team selection kwenye Twitter. Kama una Ronaldo, mimi nashauri kumwacha. Kwa sababu Ronaldo yeye is not affected by United. Yeye anataka magoli yake, anaondoka. Anaondoka. Nyie mpigeni tu cross, nyie mtajaza wenyewe huko. Tumefungwa 4-3, okay. Yeye anataka tu magoli yake mawili, stats zake ziongezeke, yuko kwenye penalties, yuko kwenye free kick, na sasa hivi kafunga free kick, atapiga free kick hadi anaondoka msimu ujao.
No problem. Yeah. Bana.
Yaani ndo kwa hiyo ndo hivyo. Alafu vile vile anacheza na nani? Anacheza na nani? Alicheza na Arsenal ambao mechi ya kwanza ile alifunga magoli mangapi vile versus Arsenal siku ile? Mawili.
Versus Arsenal. Sikumbuki vizuri. Yeah.
Ile mechi ile ilikuwa ya nani, ya Michael Carrick ile. Nadhani ni Michael Carrick, sijui alikuwa. Kwa hiyo he has a very good record against Arsenal. Alafu hii Chelsea tushaona kwamba defense yao ni mbovu. Chelsea yani defense yao kama huyu nani Rudiger yupo, yani itakuwa ni mbovu. Kwa hiyo mimi nasema kama una Ronaldo mwache, lakini kama una Bruno Fernandes huyo sasa hapo ndo the better option ya kunani, kwa sababu unaweza ukamuuza Bruno Fernandes ukaleta Chelsea people, uka spread up the money, au ukamuuza Bruno Fernandes ukamleta mchezaji hata kama Sterling au De Bruyne, yani au ukamuuza Fernandes ukamleta kama Mane, if kama ukiwa una uhakika Mane anacheza wiki hii ni better option kuliko Bruno Fernandes mechi mbili, yani hiyo na uhakika kabisa.
Yeah. Yeah, yani it's strange the way tides zina change kwenye FPL. Na kwa case ya Bruno Fernandes, I think ile alivyokuwa deployed kwenye very defensive role, labda kwa sababu ya McTominay hayupo na Fred hayupo, lakini he's been very cold, not firing at all, not as creative. Yes, tunaweka caveat kwamba ni Liverpool, the elite, and Manchester wamekuwa ni maboya. So again, nakubaliana na wewe kwa Manchester only CR7. But another interesting question hapo, follow up question, Eriki. Na Kane, can I switch Kane, niuze Kane nimlete Ronaldo kwa sababu ana double game week na mind you
Hapana, hapana. No, no, no. Hiyo hata usimalizie. No, no. Watu tunamdharau sana Kane ujue.
kuna watu wanamdharau Kane. Mi Kane yupo mpaka nani msimu upinduke. Kane anaweza akafunga goli 6 ndani ya game week 2 tu zilizobaki.
Yeah.
Unajua akipata fomu yake anaweza akapiga goli nyingi sana. So Kane,
Vile vile ana outlet nyingi. Jamaa anaweza afunge goli lakini akaassist magoli mawili.
yeah.
Ambao kwa striker ukiassist ni kama umefunga tu. Tofauti si point moja tu.
Yeah.
Kwa hiyo yani ndo, kwa hiyo sishauri, yani kama kuna mtu aliuliza swali, amuuze Kane amlete kama Timo Werner, nikasema no. Yani hata kama unatafuta hela, itafute hiyo hela kwa sababu kwanza wanacheza na Leicester City next week. Hayo ni magoli matatu tayari. Kane atafunga mawili au atafunga moja. Kwa hiyo yani kama unamuuza wiki hii, kwa sababu nani Leicester City wanafikiria nani ile, wanafikiria Europa.
Jumatatu tayari. Wanafikiria ile Europa Conference sijui nini ile ligi.
Ya, kwa hiyo wewe utamuuza Kane ambaye ana uhakika kucheza mechi hii, alafu vile vile wiki ijayo utamtaka tena. Sasa basically kama unamuuza kwa hit, manake utakuwa umeshapoteza point 8 hapo.
Yeah.
Manake kila transfer ni point 4.
Yeah.
Kwa hiyo utakuwa umepoteza point 8. Mchezaji unayemleta, tuhesabu Kane, tufanye Kane kafunga goli moja tu wiki hii. Kwa hiyo kama Kane kafunga goli moja point 6, jumlisha zile 8, 14. Mchezaji unayemleta inabidi apate zaidi ya point 14 kujustify wewe kumuuza. It doesn't make sense.
Yeah.
Kwa hiyo maana nasema no.
Okay. So
Especially kama watu wanataka kumuuza sijui Kane kununua Timo Werner, no. Unaweza kumuuza Kane ukamleta Timo Werner, Timo Werner naye akaishia kucheza mechi hiyo hiyo moja.
yeah.
Sasa umefanya nini sasa?
Yeah, kwa yes.
Yeah.
Okay, so again ku conclude hilo swali la Manchester United assets, the only asset ambaye ana make sense ni CR7. Ingawa of kama unaye.
Na kama unaye
Yeah, kama una.
usimlete, lakini. Yaani kama unaye unambakisha.
Okay, good. Aya, swali linalofuatia, tuna maswali kama 7-8, kwa hiyo mtatusamehe kwa pace tunaoenda nao kidogo. Ni muda wa kucheza wild card, free hit na bench boost. Kimsingi any chip ambao umebakiwa nao, do you think game week 34 it's the one?
Kwa ambao wana wildcard, nadhani hii ndo game ya kucheza wildcard, kwa sababu ukicheza sasa hivi wildcard, Kwanza itakufanya utengeneze kikosi ambacho kitaweza ku attack Liverpool, Chelsea na Man City. Kwa hiyo ni kama utakuwa kama umetumia free hit kwenye wildcard yako, kwa sababu wachezaji utakuwa waleta sasa hivi ndio hao hao utakuwa nao 35 na hao hao utakuwa nao 36. Kwa hiyo utakuwa umetengeneza kile kikosi kitaku nani kitaku nini kitakuvusha yani kwenye hizi game week 5 hizi.
Yeah.
Kwa hiyo maana ukitumia wildcard wiki ijayo sidhani kama itakuwa ina nguvu kama wiki hii, kwa sababu wiki ijayo timu zenye mechi rahisi wiki hii ndio hizo zina mechi rahisi wiki ijayo. Kwa hiyo ni bora tu wapate wiki hii uende nao wiki ijayo.
And then
Yeah. Free hit, kama umebaki na free hit moja, hiyo ni team dependent, kwa sababu kuna ingine you can make a case kutumia free hit wiki hii ujue. Kwa sababu kama una wachezaji wa Man City, una wachezaji wa Liverpool, let's say una mchezaji wa Liverpool mmoja hivi au wa Chelsea ambao utawaleta, let's say unataka kuwaleta afu utapata kama negative 8 hivi, negative sijui ngapi, walete tu.
Chelsea.
Mimi nasemaga free hit, ukifanya kama hizi free hit au nini, at the end of the day ukipata hizi, yani kama ukiona unaweza kupata pointi 15 20 zaidi, then it's good to do it. Yani hiyo una guess, lakini kwa sababu huwezi kujua, una guess tu kabla, lakini kama ukiguess ukasema hiki kikosi changu kipya kitaipita hiki kikosi changu cha zamani point 15 20, ya nadhani huo ni nani. Lakini sasa hivi itabidi uangalie usifanye tu hizo, yani hizo nani, inabidi, yani sasa hivi inabidi strategy yote utakayofanya ufanye yani kwa game wiki zote, yani kwa sababu sasa hivi game wiki zote ziko connected, yani game wiki zimekuwa connected toka game wiki mbili sijui tatu zilizopita, toka sasa moja zimekuwa connected. Kwa hiyo usifanye tu transfer sasa hivi tu, inabidi ufanye transfer na malengo ya baadaye. Bench boost ni either ufanye 35, 36 au 37, ndio hiyo. Triple captain ni muda wote. Kwa hiyo hapo itategemea na chip ulizonazo, lakini triple captain unaweza ukatumia kwa labda kwa Man City wakiwa na double, nasikia double yao itakuwa announced sijui itakuwa 36. Kwa hiyo inaweza kawa ya, kwa hiyo ya 36.
36. Most likely 36.
Kwa hiyo unaweza ukaitumia kwa Man City, unaweza ukaitumia kwa Liverpool, maana Liverpool wenyewe watakuwa na double game week. Hao tu ndo wawili, hao wengine siwaamini. Sijui Arsenal, sijui nini nini, triple captain na never.
Yeah. Yeah.
Ni hao tu. Yeah.
Yeah. Miss free hit na bench boost.
Wewe una chip gani zimebaki? Bench boost yako unaitumia lini? 36?
Most likely 36.
Yeah, maana 37 ina vikosi nani?
37. Yani,
Vikosi havieleweki.
yes. And to be fair, or to be completely transparent, I will hold my free hit mpaka probably hadi mwisho. Inategemea na matokeo yangu ya game week 30, 36 na pia 37 imekaa kaa kiajabu. Sawa, kuna double game week, lakini imekaa kaa kiajabu. So I'll have to see.
Yeah.
Probably naweza nikadeploy free hit yangu hata game week 38. I don't know. Ila
Alafu ujue hiyo ni strategy watu wengi unajua wanaitumia sana. Kutumia free hit siku ya mwisho, maana unajua timu nyingi zinakuwa wanaita at the beach.
Yeah. Yeah, at the beach.
Unakuwa mshale.
Kina Southampton hao washaenda beach hao.
Yeah.
Yeah, so hivyo mi na chips mbili zimebaki, free hit na bench boost. Bench boost most likely 37. Yani ndo wakati natengeneza nafanya hizi transfer naangalia 37 zaidi. 36 na sidhani, I mean naangalia 36 for bench boost zaidi kuliko 37. But anything can change really. Kwa sababu kwa mfano kama hii shoka niyoipata sasa hivi game week hii hapa for I think this is the second time in this season nimepata points chini ya average. Oh, it's one of my worst nani performance kwenye hii season. But yeah, sio mbaya, we move. Swali lingine, Nketiah kawa ni option. Should we line up Nketiah 5.4 or something million striker?
Yeah, 5.4. Yeah, nilikuwa nauliza sasa kwa Nketiah yani yule ndo tunaita luxurious buys. Kwa hiyo kama uko kwenye nini, upo kwenye wild card, unaweza ukamleta Nketiah ukamnunua ukamweka tu akakaa pale bench. Au kama una nani, una nini, unacheza hiyo free hit 36, wengine watacheza 36 free hit zao.
Yeah.
Labda pale tukana na kama Nketiah sasa hivi yuko first 11, maana unajua una nini, mkataba wake si ndio umeisha. Kwa hiyo sidhani kama atacheza tena. Alafu Arteta kashatoka, kashasema anaomba msamaha sijui kwa kutoka kumchezesha Nketiah nini. Kwa hiyo sasa sijui maana yake ni kwamba atacheza.
Confidence boost hapo, anampandisha pandisha confidence dogo.
Ya, kwa hiyo wale ni wachezaji ambao unawaleta kama umeshafanya kila kitu, ushawaleta wachezaji wa Liverpool, ushawaleta wachezaji wa Man City, ndo unamleta Nketiah, lakini sio yani wa haraka au kama unafanya yeah.
Yeah, nilikuwa nataka niongezee tu kwamba kama unajiandaa pia na bench boost kama bado unayo, it's worth considering kwa sababu is a cheap forward, kwa sababu maforward sasa hivi ukitoa Kane wengine ni tia maji tia maji.
Yeah.
Nilikuwa naangalia top 5 ya strikers. It's ridiculous kweli. Yaani huu msimu strikers hawaja perform kabisa.
Antonio nadhani bado yupo.
Bado yupo kwenye top 10. Sio tu Antonio, hadi Dennis bado yupo pale juu. Yaani it's ridiculous. Sasa hivi ambaye striker ambaye yuko kwenye form ni Pukki, lakini do you trust Pukki yani kwa kumweka kuanzia sasa hivi mpaka mwisho wa msimu? Kwa sababu goal involvement ya Pukki kwenye Norwich side most likely ni 50%. Yani wakifunga ni yeye au assist ni yeye. Kwa hiyo watu wanamuongelea Toney kidogo, naona kidogo amesha, sio kwamba ame dip in form, lakini upepo wake kama umekata. Ma strikers you can take a punt kwa Nketiah, sio mbaya.
Yeah.
And one thing that I am considering heavily ni sasa hivi every transfer that I'm doing naleta mchezaji ambaye kwenye timu ambayo ina motivation. And I spoke about this last nani pod.
Yeah, ni muhimu sana I say.
Yeah. Kwa hiyo Nketiah very good shout kwa sababu wana motivation. They want to solidify nafasi yao kwenye top 4. Bado wako kwenye in contention, wanaweza wakacheza hata Champions League. Kwa hiyo yani na hivyo wametoka kushinda mechi kubwa na Chelsea. Definitely you would fancy Arsenal kurudi na hivi ni nani? Kuna mchezaji wao mmoja anarudi kutoka kwenye majeruhi. Is it? Is it nani? Sina uhakika sana.
Tomiyasu.
Tomiyasu, oh, yeah. Kwa hiyo defensively wanaweza wakaanza kuwa solid and hiyo inaweza kuwapa license zaidi ya wachezaji wao. Nketiah is a good shout. Let's move, tumalizie swali la mwisho before going for captain pick. Swali la wiki, maana hilo ni swali ambalo lipo kwenye Twitter, sijui YouTube and everywhere.
Ndio.
Havertz au Mount?
Yani yao inategemea. Unajua uzuri wa fantasy ni kwamba these managers we are so different. Kuna wengine ni risk takers, wengine ni risk adverse.
Yeah.
Kwa hiyo inategemea na wewe mwenyewe ulivyo. Mount sasa hivi kashapanda bei, kashapanda bei jana. Sasa hivi kafika 7.7, kapanda bei jana.
7.7, yeah.
Watu wameshamnunua sijui watu 100,000 na ngapi. Kwa hiyo inaonyesha watu wengi wanaenda, watu wengi wana prefer yeye kuliko nani, kuliko Havertz.
Nunuliwa kweli Havertz.
Kwa hiyo kama hiyo nayo inachangia na wewe uko kwenye rank ipi na una mpango upi.
Yeah.
Kwa sababu kama kwa mtu ambaye yuko sijui top 40K anataka ku maintain ile 40K, yeye mchezaji wa kumleta hapo itakuwa ni Mount kwa sababu ana maintain ile rank yake. Lakini kama mtu uko okay, let's say bado uko hiyo 40K lakini unataka kwenda 10K, sasa hapo ndo unaweza ukaamua umlete Havertz alafu.
Havertz.
Lakini kwa hiyo yani tofauti yao ni ndogo sana yani. Mount ana uhakika wa kucheza, anacheza mechi nyingi. Nilikuwa nasoma article anasema amekosa sijui mechi mbili msimu huu. Yani katika mechi 29 sijui kacheza 27 ambazo yuko available. Kwa hiyo kuna hiyo nyingine. Lakini kitu kimoja mimi personally nilikuwa nataka nimlete Havertz, lakini huyu nani kuanza kucheza imenipunguza kwenye Havertz.
Timo.
Timo Werner. Yeah. Imenipunguza kwenye Timo Werner kwa sababu Timo Werner anacheza katikati na Mount, alafu Havertz anakuwa anacheza kama pembeni, inakuwa inampunguzia ule ukali wake. Lakini mimi nadhani the right answer is kama unaweza kuwaleta wote wawili wiki hii, walete wote wawili. Kwa sababu wana double game week, afu wanacheza na Everton, afu wana double game week tena. Kwa hiyo yani hata kama ukiwaleta kwa hit yako italipa.
And mimi spot on mawazo yangu, and as I said mwanzoni wakati tunaanza kupod nisema I should have attack more these double game weeks. Unajua zimekuwa nyingi sana, kuna zingine za kuzipotezea double game week kama Burnley.
Yeah.
Yani mimi I was even Comfortable kabisa hata kutomwaza kina Weghorst, kina Pope, and good for you bana. Pope amekurudishia some points, hata Lord Weghorst pia finally wamedeliver.
Yeah, fine. Final that.
Yeah. Lakini kwa game kama hii Chelsea, and Chelsea ni kama not, I would say wounded animal. The problem with Tuchel niliyokuwa nao sasa hivi, ana experiment like hapa sasa hivi mwishoni ana experiment, ana majeruhi and bado yuko kwenye FA. Unaona?
Yeah.
Kwa mfano kama alichomfanyia zero pointer tag James, he is so frustrating to own yule jamaa.
Yeah. Mzee wa binary.
Mzee wa binary, either akupe double digits au akupe zero au moja.
Yeah. Moja.
Yuko kwenye nani, amemchezesha kama center back, sijui center right back, unaona, kiasi cha kwamba kuna a bit of experimentation, unaona, na hiyo inafanya kwamba kuna potential, yani potential attacking returns kwa ina affect the rest of the team.
Yeah.
Hiyo kina Havertz, kina Mount, James hawana ile flow kwa sababu wapo kama kwenye experimentation fulani, unaona.
Hawana ile flow ile.
Alafu kuna maswala ku manage minutes zao, it's tough really. Tuchel sijui he's just trying to be Pep Guardiola over the top, kusema za ukweli, maana Guardiola ndio mtu ambaye anaweza kuexperiment hata kwenye finali. But anyways, regardless, mimi stance yangu bado ipo kwenye if you can own both of them, do that. If you can't, Mount, lakini Mount he's just 0.2 cheaper kama sikosei sasa hivi, 7.7 kwa 7.9. And kuna argument watu wanaoifanya, wanaoitoa, inategemea na mchezaji upi unataka kumkeep longer, if that makes sense. Mount, you'd want to keep him longer kuliko Havertz, kwa sababu hivyo umesema kuhusiana na Timo Werner, fomu yake, na Havertz amekuwa kidogo ndio susceptible to be benched.
Yeah.
Anacheza dakika 60, hata kama ameritani atatolewa, lakini Mount anakupa ile 90 minutes assurance. So that's why I think most brought in player this game week amekuwa Mount for that same reason. Ila binafsi I would go for both, and I'm really considering both, ingawa hiyo inamaanisha a -4 tena. But yeah, Havertz or Mount, you can pick any, you can't go wrong.
Yeah.
To be fair, you can't go wrong either of the choice. Ni one of those things ambazo zinakuja kwenye small margins. Unakumbuka zile debates za Dennis au King, unaona vitu kama hivyo.
Yeah, wote wanaishia kupata zile zile.
Yes. Kwa hiyo if you can have them both, much better. And as you said Eric, hapa inategemea na rank uko wapi. Mimi bado goal yangu ni kumaliza top 100K, and najua it's very possible kwa na chips nilizokuwa nazo, so I'm more of attacking zaidi, and I don't have anything to lose. If at all nita drop mpaka 400K, go big au go home, yani unajua.
Yeah.
Kwa hiyo yeah.
Yeah.
So final question or segment ni captain pick for this game week. Ndugu yangu, why didn't we back Salah for captaincy, man?
Yani niliandika kwenye ile nini, niliandika kwenye ile market tunaikaga, tunakuwa tunaposti vikosi, afu tukiposti vikosi tunaanza kuwasema makocha.
Yeah.
Tunasema huyu kocha mbona anafikiria sana, huyu mchezaji amchezeshi nini nini. Alafu nikawa nimekaa tu nikasema yani sisi wenyewe tunafanya hivyo hivyo. Yani in your right mind tumeongea siku nzima ile podcast iliyopita tukasema kabisa yani Salah usimuuze versus Man United.
Yeah. Yeah.
Alafu hadi mimi dakika ya mwisho captain ilikuwa either nimweke Saka au nimweke Chris Wood. Yani thank God nikampa Saka. Yeah. Sasa wewe imagine, yani Salah nilikuwa hata sijamfikiria kabisa kwa sababu mimi in my mind nilikuwa nasema Salah atafunga goli moja. Yani Manchester atashinda 3-0, Salah atafunga goli moja. Yani hiyo ndio ilikuwa ni yangu. Kwa hiyo nilikuwa nasema Salah ataondoka na point kama 9 hivi. Lakini Saka na mechi mbili atafunga goli labda ata assist hivi.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa kama point 12 hivi.
Higher ceiling, yeah.
So kwa hiyo leta ni ya kumbe mmoja ni explosive mwingine maana Saka zile chance Zile chance alizopata Saka mechi ya kwanza ile na Southampton angepata Salah zile.
Mwingine Ah, Salah kuache.
Ni Salah points, yani Salah kuacha.
Yeah.
Jamaa anafunga, yani anapiga ki finesse, yani anapiga ile yani kama bado nani. Alafu hiyo ndio sababu nyingine nampenda mchezaji kama Mount, kwa sababu Mount naye anapigaga mashuti tu.
So
Hao wachezaji wanaopenda kulemba lemba hawa golini mimi wananiboa, yani wanaboa kweli.
kwa hiyo haya sawa, tutarant hapa, lakini good thing ni kwamba we kept faith at least kuwepo kwenye kikosi.
Kwa hiyo yani
Kuna watu wengine, some of the managers ambao tunawafuata huko kwenye matwitter, wengine walimuuza kabisa Salah ili kumleta Bruno, unaona, au walimpiga bench. Kwa hiyo not so bad, tumefeast na hiyo 19 points, ingawa yeah, ukiangalia kwa hindsight sasa, I say why?
yeah.
And hata mimi mwenyewe sikumconsider kabisa.
Yani
Yani my captaincy choice ilikuwa Kane. Na unakumbuka last pod nilisema bana, mimi hawa double game weekers hawa, I will stick with single game week. Nimekuja kubadilisha bado dakika 2 na nimempa Maddison.
yeah.
So hakuwepo hata kwenye akili yangu kusema za ukweli, lakini ila going back to before the performance aliyokuwa nayo, wote tunakubali kwamba Salah alikuwa kama kwenye deep in form. There were a lot of things going on kwenye ukitoa maswala kushindwa kuchukua AFCON, World Cup kuto kuqualify, mara sijui mkataba wake.
Yeah.
Kwa hiyo there were a lot of things on his head. You could see kabisa anakuwa affected, lakini probably he needed that confidence boost na ameipata from Champions League, ameipata juzi na Manchester. So again, he's a number one contender wa captaincy this game week.
Yeah.
Another one real fast.
Wengine ni nani, ni hao Chelsea guys tulikuwa naongelea hapa muda wote. Mount, Havertz, Alonso wote ni captain pick wiki hii. Kwa sababu even though tunapondaga hizi double game weekers, lakini kuna wengine they do perform well. Ronaldo ka perform well double game, kapata point 17, tumuongelei. Saka ndio hiyo kapata 10.
Yeah.
Weghorst, unajua mara nyingi ni kwamba ile tu ile binadamu tunakumbuka mabaya, mazuri tunayasahau.
Yeah.
Hizi double game week zilikuwa zina walk out kama wale wachezaji wa Newcastle hatuwaongelei, yani inasema okay, we expected it.
Zina, right.
Yani it's like oh we expected you guys to return, kwa hiyo hata tuongelei, lakini wasipo return ndo hapo tuna nani.
And that is very fair.
Kwa hiyo
Samahani nimekukatisha kwa sababu
yeah,
nimemkumbuka huyu wa West Ham alireturn kwenye double game week. Huyu Bowen Messi wao.
Bowen,
Nimekumbuka nani mwingine ambaye alireturn, hata Coutinho. Yani yeah, Havertz.
yeah, Havertz ile iliyopita na Mount wote walireturn tena.
Yeah.
Havertz alipata point 28, Mount akapata sijui 17.
Yeah.
Kwa hiyo yani sio kwamba double game weeks are return, wana return. Sema ni kwamba most of the time ile ambayo inakuwa ni popular pick kama wiki hii ilikuwa ni kama huyo Chris Wood au ilikuwa nini wasipo return au Maddison, watu ndo tunakumbuka sana, tunasahau hao wengine. Kuna watu wamemleta Bruno Guimaraes kapata point 20.
Yeah. Yes.
Wamekaa kimya tu, wamechukua point zao 20.
Na wengine wamemcaptain kabisa.
Kuna jamaa aliko watu wamemcaptain kabisa jamaa. Yeah.
So again, vipi Ronaldo? Captain shout?
Ronaldo captain, no. Yani I'll go far as kama unaye Ronaldo kaa naye, lakini kumpa captain no, bora uende kwa Salah tu.
Okay.
Salah dakika 60 tu versus Everton zinamtosha kupata magoli mawili. Yani ujue tatizo Liverpool yani ndio so yani sasa hivi Liverpool ni kama yani ni ile nani, unajua ile sema yani machine yani ile ambayo imekuwa kwenye oil, yani imekuwa yani imekuwa well oil machine.
Well oiled machine. Yeah.
Mimi nikuja kugundua kama yani nani Liverpool ni noma ile siku anacheza na Arsenal. Arsenal kabla hawajacheza nao ile mechi waliofunga 4 ile. Ile ya Anfield ile, Arsenal walikuwa wanapiga kelele kwamba oh defense yetu imeimprove sijui nini nini.
What?
Nakwambia dakika ya 5, dakika sijui ya 5, sijui ya 7, wachezaji wao walikuwa wanaonyesha kwenye kamera wamechoka. Nikasema aisee, hao jamani noma yote.
Yeah.
Yaani ile mechi sitakuja kuisahau kwa sababu yani mimi mwenyewe nilikuwa nasema Arsenal yani defense yao ni noma, lakini siku ile Arteta mwenyewe alikaa nyuma, yani alijua kabisa. Da.
Yeah, okay.
Yani Liverpool ni noma. Liverpool yani tatizo lao yani. Afu ujue tatizo wale nani sio tatizo yani. Ni kwamba wale majamaa kama ile mechi ya Manchester expected goal yao ilikuwa ni 2 tu, lakini ni kwamba watatengeneza chance ndogo ndogo kibao, kwa hiyo utachoka.
Yeah.
Kwa hiyo hata wasipotengeneza chance wakawa wanatua na kupiga safa zile, ukawa na yani wasi attack. Unajua wale majamaa wana attack tu kama ni right moment.
Yeah.
Isipokuwa hapo anarudi nyuma nini, yani ndio hivyo. Kwa hiyo
Liverpool's.
Kumpa Salah captain wiki, tutarudi tena hapo wiki ijayo tutasema walio maana mimi sidhani kama nitamcaptain Salah, lakini yani tutarudi hapo wiki ijayo tusema hivyo hivyo, hindsight 2020, oh we should have, oh nini nini.
Yeah, we should have. But yeah, just having him on the squad, it's way better. Mimi kila siku I'm crossing my fingers kwa sababu sina Trent mpaka sasa hivi.
Mimi sina nani hadi sina, lakini sina nani, una Robertson.
Na robo. Kwa hiyo
Angalau mimi sina Cancelo kabisa.
una Cancelo. Yeah.
Sina Cancelo hadi sasa hivi.
Anyways,
Alafu nisipomleta wiki hii maana yake sitamleta hadi 36.
I say kuna vitu vingi sana ambao tunaweza tukaongea hapa hatutamaliza, and I can see tushafikisha kama 40 minutes. Let's wrap up the session.
Yeah.
And of course kama una maswali zaidi unaweza tu ukatuping kule kwenye Twitter, kama upo kwenye group letu uliza swali, we can get back to you hivyo.
Yeah.
So yeah, tunaweza mimi na Eric hapa tunaweza kashinda siku nzima tunaongelea tu FPL. So kama umependa mazungumzo yetu and you like what we're doing here, please naomba usubscribe tufikishe hata 200 subs before msimu uishe.
Yeah.
WhatsApp group, as I said, ilipo free to join. Tunashare ushauri, stats, tuna banta za kutosha. Ligi yetu iko quite competitive, iko pale league code. You can join, sio mbaya, ingawa bado game week kama 5.
Yeah.
So yeah, karibu sana, and of course thank you very much kama umestick na sisi mpaka muda huu. Consider to share, comment, subscribe, likes and all those good stuffs. Hivyo. Anything else, Eric?
No, nimemaliza. Asante.
Great. Okay, until next time. Bye-bye.
Bye bye.